Yangu Mwandagasi.
Wagara Isaya Benson Mwakilembe.
Mm.
Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka huko Katoro, kanda ya Ziwa, mzee wa Buziku.
Mm. Yeah.
Mwakilembe, Urusi unazidi kukaza na wenyewe pia, yaani unazidi kukaza kamba.
Eh. Uh.
Yaani Zelensky, kosa kubwa analolifanya Zelensky ni kushambulia maeneo ambayo aliambiwa asishambulie.
Uh-huh. Eh.
Kuna kauli ameizungumza Zelensky, amesema kwamba
Uh-huh.
kwa sababu Urusi amevunja ule mkataba wa nafaka ndani ya ukanda wa Bahari Nyeusi, mkataba ambao ulimwezesha Zelensky kuuza nafaka zake kupitia bandari ya Odessa na kupiga angalau hela kidogo kipindi hiki ambacho nchi iko katika vita.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Odessa ni mji mkubwa ndani ya Ukraine, ni mji wa kihistoria na ni mji pia wa kibiashara.
Mm.
Sasa hivi hawana fursa ya kupita pita ovyo pale, kupita pita kama chooni ovyo katika maji meusi ya bahari nyeusi, ambapo mpaka sasa hivi bahari hiyo inasimamiwa ama iko chini ya Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB.
Mhm. Mm.
Ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, watu waliambiwa ya kwamba achaneni na huyo bwana, akili zake kama sio hazimtoshi basi zimezidi kimo.
Mhm. Yeah. Mm.
Vladimir Putin, mkiwa nyie mmelala, yeye ndo anaamka.
Mm. Okay. Eh.
Nyie mkikaa vikao, yeye ashakaa vikao kabla yenu.
Uh-huh.
Nyie mkichukua maamuzi, yeye ashachukua maamuzi zamani sana. Nyie mkilia, yeye anacheka. Kwa hiyo ni ngumu sana kupambana na huyo bwana Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
Eh.
Kauli ambayo imezungumzwa na waziri wa ulinzi wa Urusi Shoigu mwenyewe amesema kwa sababu ya chokochoko watu wa magharibi, kwa sababu ya utovu wa nidhamu watu wa magharibi, tunakwenda kuunda wilaya ya kijeshi.
Mhm. Mm.
Wewe unaona wilaya ya kijeshi
Wilaya ya kijeshi. Ni nini hiyo wilaya ya kijeshi?
tunakwenda kuunda wilaya ya kijeshi katika mji wa Leningrad na huko Moscow, wilaya ya kijeshi.
Uh-huh.
Mwakilembe, Vladimir Putin sio mtu ambaye tulimtazamia pengine.
Eh, eh.
Sifa ambayo tunampa huenda anastahili sifa zaidi ya hizo, kwa sababu amewanyoosha watu wa magharibi mpaka kuingia Niger kwenyewe, kuingia Niger tu kwenyewe wanaogopa.
Uh-huh.
Na hapo yani wamesikia tu wengi na wako Niger, wanaogopa kuingia Niger.
Eh, eh, eh.
Kumbuka ambao wako Niger sio Urusi,
Uh-uh. Ni Wagner.
ni wamesikia tu wengi na wako Niger, vikao vikaahirishwa, uvamizi ukaahirishwa.
Mm. Mhm.
Senata bunge la Nigeria wasema hapana, hapana jamani, ngojeni, wewe rais, hatuendi.
Uh-huh.
Imagine Niger, nchi ndogo kwa uchumi, nchi ndogo kijeshi, haina hata ndege nyingi za kivita, ndogo, sawa.
Mm. Ah. Mm. Mhm.
Leo hii eti Umoja wa Ulaya wanajiuliza tunaingiaje pale Niger leo hii? Tangu lini katika historia? Tangu lini leo hii eti wanajiuliza pale sasa sisi jamani, pale sasa tunaingiaje pale Niger? Nigeria wajifanya wanajua, wajifanya wajuaji, zumbukuku, sawa.
Yeah.
Wakakaa kikao wakatoa siku saba. Wakatoa siku saba kwa Mwafrika mwenzako.
Ah. Uh-huh.
Wamtolea siku saba Mwafrika mwenzako. Wewe ni nani?
Ah.
Wewe ni nani unampa Mwafrika mwenzako siku saba? Wewe ni nani haswa?
Mm.
Nigeria.
Umesema zumbukuku.
Yaani mazumbukuku hawa, ulimwengu uko huku.
Uh-huh.
Zumbukuku, ulimwengu uko huku.
Eh.
Sasa jiulize, watoa siku saba kwa Niger
Mm.
unamaanisha nini? Sasa sikiza Mwakilembe kitu kimoja.
Mhm.
Tunafahamu ya kwamba baada tu wa Wagner kuingia nchini Niger, Wagner, uvamizi ukasitishwa, vikao vikasitishwa, siku saba zikayeyuka, Mfaransa akapotea, Mwingereza akapotea, Umoja wa akapotea, wamepotea wote.
Mm. Mm. Mhm. Eh.
Hiyo ni kwa sababu tu ya Wagner ambao wamepewa kazi kubwa ya kulinda taifa la Niger. Sasa Mwakilembe, ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Tunafahamu vikao vyao vyote ambavyo wamekaa, Wameviahirisha kwa sababu ya Wagner, wala sio kingine. Tunafahamu siku 7 walizokuwa wamezitoa wameziahirisha sababu ya Wagner, sio kitu kingine. Tunafahamu Marekani amemtuma nani, Victoria Nuland, kwenda kupoza poza kule, hajafanikiwa, wamempuuza. Umesikia alichokiongea mwanamama yule wa Urusi, Maria Zakharova? Haujasikia alichokiongea?
Hapana, sijasikia.
Baada ya mwanamama huyo Victoria Nuland kwenda nchini Niger, Maria Zakharova amesema kwamba Nigeria sio Ukraine.
Okay.
Amesema Niger is not a banana country. Kwamba unaweza ukaenda ukaongea unavyotaka wewe na ukasikilizwa. Niger sio Ukraine, ni nchi huru. Amepigia msumari. Huyo ni Maria Zakharova.
Kwa sababu huyo mwanamama wa Marekani aligomewa kule kuongea na kiongozi wa kule.
Ameaibika. Amesema mazungumzo yalikuwa ni magumu mno. Nimezalaulika mimi. Wamemuuliza kule, kwa hiyo wa Niger wanasemaje? Sasa wa Niger wanasema hivi, wanataka vita.
Aya. Aya.
Sasa kama kagomewa yeye, wanataka vita. Kagomewa.
Ni vipi? Ni kweli.
Kagomewa wakati tukaambiwa bwana hamna kitu. Amekaa masaa mawili tu. Ikabidi aondoke zake. Sasa Zakharova akamjibu akamwambia, wewe sikiliza nikwambie, Niger sio Ukraine ambako mnaweza mkaongea mkafanya mnavyotaka nyie. Niger is not a banana country that you can talk, you can say anything that you want and being listened. Niger is not a banana country that you can do anything as you wish or you want. Tofauti kabisa. Na Mwakilembe nakwambia hivi, muda si mrefu utasikia sheria zinaanza kutungwa nchini Niger za mashoga.
Tena.
Au utasikia tu muda si mrefu utasikia sheria zinatungwa mpya za rasilimali. Utasikia Niger jeshi linaundwa lingine jipya. Utasikia Niger ananua ndege za kivita kutoka Urusi na China. Utasikia Niger sasa anafunga mpaka wake, anajenga ukuta. Utasikia ndivyo nchi inavyoenda mdogo mdogo.
Ndio.
Mwakilembe, wananchi wa Niger maelfu kwa maelfu, makumi kwa mamia, wanaambiwa waliandamana siku ya jana na juzi.
Okay.
Waliandamana wengi sana.
Waliandamana kupinga uongozi wa kijeshi.
Wanasema sio kupinga uongozi wa kijeshi. Wanaunga mkono uongozi wa kijeshi. Wako tayari kupambana na ECOWAS.
Okay.
Wao wamesema wako tayari kupambana na ECOWAS. Wao wamesema wako tayari. Wananchi wa Niger. Mwakilembe, kazi kubwa inayotakiwa sasa hivi wa Afrika na vijana wa Kiafrika ni kulinda maslahi yao.
Ni kweli.
Tumekuwa tuko wengi zaidi lakini maskini. Bilioni 1.4 lakini maskini. Kulinda maslahi yao. Amani haiombwi. Amani Mwakilembe inapiganiwa. Amani haiombwi hata siku moja. Uhuru Mwakilembe haupewi. Uhuru unaupigania Mwakilembe.
Ni kweli.
Kwa kipindi kirefu mataifa yetu tumekuwa tukiwapa watu huko rasilimali zetu, lakini in return ni dharau. Wanatudharau maana kwamba sisi ndio tunawapa rasilimali wao kuishi, wanatudharau. Waituambia they will integrate or transform Africa into the world economy, ila hatupo. Waituambia they were there in Africa to civilize our societies, lakini mpaka leo hatupo duniani. Wamejilimbikizia mali. Cha ajabu ni kwamba tumetena watujiandae kisaikolojia. Benki ya Dunia, IMF walitumika, walimsaidia Zelensky bilioni 40. Benki ya Dunia imetumika kumwekea vikwazo Korea Kaskazini, kuweka vikwazo nchini Iran, Venezuela, sasa hivi Uganda. Nani anayefuata? Nani anayefuata? Sasa hivi kila jumuiya ya kimataifa inatumika as a weapons to punish radical governments all over Africa. We must be very careful with our resources. Lazima viongozi wetu pia waache kuchekacheka. Museveni huyu amesimamia ukuta.
Nimeona ndugu yako Ruto nchini Kenya. Ruto yeye alichokifanya amesaini sheria nchini Kenya kwamba ili asiweze kushtakiwa na mahakama ya ICC.
Yeah.
Ruto huyo kasaini sheria ili asiweze kushtakiwa na mahakama ya ICC. Mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo. Sasa hivi anaenda, mnamwangalia anaenda. Kuna siku nilikwambia Mwakilembe, Ruto ana sifa fulani za Magufuli. Nilikwambia kama unakumbuka Mwakilembe. Ana Magufuli fulani hivi, lakini bado hajajitambua yeye ni nani. Bado hajapata akili kwamba yeye ni nani. Yaani Ruto ana Magufuli fulani hivi ndani yake. Lakini akijitambua atakuwa among of the very best presidents in Africa. Lakini Kenya ni ngumu, hawezi fanya hivyo. Wazungu ndiko waliko Kenya. Ofisi nyingi za kimataifa ndiko ziliko Kenya. Nyingi sana Mwakilembe. Ila sasa lazima tujifunze kusimama sisi kama sisi. Sasa wananchi wa Niger wamesema wako upande wa serikali, wataandamana, watapigana mwanzo mwisho, hawamwogopi mdudu ama mpuuzi wote ule. Wamesema wako tayari kufundishwa na Wagner ili kulinda maslahi yao. Mpaka wazee nchini Niger wamekubali hilo. ECOWAS waendelee kukaa vikao kama wachawi. Tunafahamu wameogopa kuvamia Niger kwa sababu tu ya Wagner wako pale. Tunafahamu Mfaransa amekuwa mpole kwa sababu ya Wagner wako pale. Marekani ibidi atume mtu mwakilishi aka harmonize the situation kwa sababu Wagner wako pale. Na huyo mwanamama Victoria Nuland amelalamika, kwa nini Niger? Kwa nini Niger umesaini mkataba na Wagner? Wakati Wagner inatambulika kama ni kundi la nini? La gaidi duniani. Kwa nini? Amemlaumu sana. Na yule mwanamama amemwambia Niger kwamba Niger imefanya makosa makubwa sana kusaini mkataba na Wagner. Maana ni kwamba the war is coming. Kama sio leo, ila the war is coming. Ikishindikana wataingiza magaidi. Ikishindikana Mwakilembe wataingia wao wenyewe. Ikishindikana basi imekula kwao kama jela kwetu. Mimi nisikukwaze ndugu yangu Mwakilembe, niishie hapo.